Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema ni jambo la faraja kuona kina mama wa biashara ya chakula wamewekewa mazingira bora ya kuendesha biashara zao katika hali ya salama.
Akizindua soko la Mama lishe Kinyasini, amesema ujenzi wa soko hilo ni utekelezaji wa ahadi za Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa wajasiriamali na itakuwa imeshatatua kasoro zilizokuwa zikikwamisha uendeshaji wa biashara zao kwa ufanisi.
Vile vile nitoe ushauri kwa uongozi wa Baraza la Manispaa kwa kuhakikisha wanalisimamia soko hili kwa ukamilifu wake na kuweka wasafishaji muda wote, kuweka ulinzi wa masaa 24 na kufanya matengenezo ya mara kwa mara pale yanapohitajika. Na kwa kweli umezoeleka utamaduni ya kwamba tunapojengewa vitu vikubwa na vizuri tunashindwa kufanya service, tunashindwa kufanya maintenance. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya mko hapa, kurugenzi za halmashauri, mulisimamie hili kwa kuhakikisha kwamba mnaboresha soko hili na liweze kuwa zuri siku hadi siku.
Katibu Mkuu Afisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji, ujenzi wa masoko manne mkoa wa Kaskazini Unguja umelenga kuweka mazingira mazuri ya kibiashara. Amesema ujenzi wa soko la Mama lishe umegharimu kiasi cha shilingi milioni 500. Lengo ni kutimiza ndoto za wafanyabiashara wa chakula ili kutoa huduma kwa watu wengi zaidi.
Aidha, dhana ya soko hili ni kuhudumia aina mbalimbali za biashara ndogo ndogo za vyakula na vinywaji ili kuruhusu watu wengi zaidi kupata huduma hiyo. Aidha, soko hili linatarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara na wajasiriamali wasiopungua.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema katika jitihada za kuimarisha hali ya ulinzi na usalama, serikali ya mkoa itazidisha kasi ya kupiga vita na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya.
Vya wajasiriamali kwamba vimekuwa ni tatizo, si tatizo kipe wajasiriamali, na tunawaomba imekuwa ni tatizo, kwa sababu utaratibu wa wizara yetu ilikuwa imeandaliwa tutafanya biashara ni matatizo, hatujaenda tukafanya hiyo kazi.
Katika hafla hiyo, mbunge wa jimbo la Chaani Mheshimiwa Juma Usonge Hamad amekabidhi majiko 20 ya gesi kwa mamalishe wa soko hilo la Kinyasini.